Katika miaka ya hivi karibuni, mitandao ya kijamii imetusaidia kujua nini kinaendelea katika maisha ya watu wengine pamoja na matukio mbalimbali. Na moja ya mijadala mikubwa katika mitandao ya kijamii ni matukio ya kushangaza yanayotokea kwenye ndoa za watu. Tumeshasikia habari za watu kusalitiana, watu kuachana, lakini pia wengine kujeruhiana mpaka kuuana. Unaweza kufikiri jambo hili limeanza hivi karibuni. Mawazo hayo yatakutoka nitakapokueleza kisa ambacho hujawahi kusikia, na kila utakapojaribu kuwaza utakosa jibu. Ni kisa cha mwanamke aliyemuua mume wake kisha akamchinja na kuiandaa nyama yake kama chakula na kuwaandalia watoto wa marehemu huyo. Ni kisa cha ajabu sana kuwahi kutokea ambacho mpaka kesho kinabaki kwenye historia. Hivyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kunatokea mfululizo wa mashambulizi dhidi ya mwanaume aitwaye Prince. Mashambulizi haya ya mara kwa mara yalitoka kwa mkewe aitwaye Catherine. Mashambulizi hayo yanafikia kileleni baada ya mwanamke huyo kumdunga mumewe kisu kifuani. Bahati nzuri hakufa, lakini alikuwa ameshachoka maisha hayo, hivyo akamfukuza nyumbani kwake. Mnamo tarehe 29 Februari mwaka 2000, Prince alipitia katika mahakama ya hakimu eneo la Skåne na akaomba kupewa hati ya zuio la Catherine kumsogelea yeye pamoja na watoto wake. Baada ya kuchukua hati hiyo inayoitwa restraining order kwa kimombo, Prince alielekea kazini. Akiwa kazini, aliwaambia wafanyakazi wenzake kwamba ikiwa hangekuja kazini siku iliyofuata, basi itakuwa kwa sababu Catherine amemuua. Wafanyakazi wenzio walimsihi asirudi nyumbani, lakini hofu yake ilikuwa ni kwamba Catherine angewaua watoto wake. Hivyo Prince akarudi nyumbani kwake. Alipofika hakuwakuta watoto wake, kwani Catherine alishafika na kuwapeleka watoto hao kwenda kulala kwenye nyumba ya rafiki yao. Prince alitumia jioni hiyo na majirani zake kabla ya kuingia nyumbani kwake kulala majira ya saa 5 usiku. Lakini mchana wa siku hiyo, Catherine alikuwa amenunua nguo mpya nyeusi za ndani na alikuwa amewarekodi watoto wake wote video, huku akiongea maneno ambayo baadaye watu walikuja kutafsiri kama usia wa mwisho. Baadaye alifika nyumbani kwa Prince ambaye tayari alikuwa ameshalala. Catherine alipofika akamwamsha Prince na inaaminika alimshawishi kimapenzi na mwisho wakalala pamoja. Prince alilala usingizi bila ya kujua jambo linalofuata mbele yake. Saa 12 asubuhi siku iliyofuata, jirani aliingiwa na wasiwasi baada ya gari ya Prince kuonekana bado ikiwa haijaondoka, jambo ambalo si kawaida yake. Na kule kazini Prince hakuonekana, hivyo mwajiri wake alimtuma mfanyakazi mwenzie aende akajue nini tatizo. Kwa pamoja jirani huyo na mfanyakazi aliyotoka kazini kwa Prince walijaribu kugonga kwenye dirisha la chumba cha kulala cha Prince ili kumwamsha, lakini waliamua kuacha na kuwapigia simu polisi mara moja baada ya kuona damu kwenye mlango wa mbele. Polisi walipofika wakavunja mlango wa nyuma, ndipo walipoukuta mwili wa Prince, huku Catherine akiwa amelala pembeni akiwa amepoteza fahamu baada ya kunywa idadi kubwa ya vidonge. Catherine alikuwa amemchoma Prince kwa kisu cha mchinjaji akiwa usingizini. Kulingana na ushahidi wa damu zilivyokaa, inaonekana Prince aliamka na kujaribu kuwasha taa, kisha akajaribu kutoroka, lakini Catherine alikuwa akimkimbiza. Prince alifanikiwa kufungua mlango wa mbele na kutoka nje, lakini inaonekana alijikwaa na kurudi ndani au alirudishwa kwenye korido na Catherine, ambapo alikufa baada ya kuvuja damu nyingi. Baada ya mwili wa Prince kuchunguzwa, ilionekana wazi kuwa amejeruhiwa kwa kuchomwa kisu mara 37 na Catherine. Uchunguzi huu uliibua mambo makubwa ambayo kila mmoja alishangaa. Saa kadhaa baada ya Prince kufariki, Catherine alimchuna ngozi na kuining'iniza ngozi yake kwenye ndoano ya nyama iliyopo kwenye kabati la mlango wa chumba cha mapumziko. Kisha akakikata kichwa cha Prince na baadhi ya nyama, kisha akazipika. Akaiandaa nyama hiyo pamoja na viazi vilivyookwa, kabichi, maboga pamoja na mchuzi. Kisha akaweka chakula hicho kwenye meza ya chakula cha jioni. Pembeni ya sahani mbili zilizokutwa mezani hapo kulikuwa na maelekezo, kila sahani ikiwa na jina moja la mtoto wa Prince. Hii ilimaanisha kwamba Catherine aliwaandalia watoto wa Prince chakula cha nyama ya baba yao. Sahani ya tatu ya chakula ilitupwa kwenye nyasi kwa sababu zisizojulikana, na inaaminika kwamba Catherine alijaribu kula lakini hakuweza. Kichwa cha Prince kilipatikana kwenye sufuria huku kikiwa kimepikwa mchuzi pamoja na mboga mboga.
Sufuria bado ilikuwa na joto. Hii ilionyesha kuwa Catherine alipika majira ya asubuhi na mapema. Baada ya tukio hili, kila mmoja alitaka kumfahamu Catherine ni nani na je, ana matatizo ya akili? Na hapa ndipo panaturudisha nyuma katika maisha ya Catherine. Catherine alizaliwa mnamo tarehe 24 Oktoba mwaka 1955. Familia yao haikuwa na utulivu, kwani mama yake aliitwa Barbara alikuwa mke wa mtu aliyeitwa Jack Rogan ambaye walikuwa na watoto wanne pamoja. Lakini mwanamke huyo akaanza kuchepuka na mtu aliyeitwa Ken Knight aliyekuwa rafiki na mfanyakazi mwenza wa mume wake. Baada ya kusemwa sana na watu, Barbara na Ken walihama mji na kwenda kuishi eneo lililoitwa More, ambako baada ya muda walipata watoto wawili mapacha, na mmoja wa watoto hao ndio huyu Catherine. Inadaiwa kuwa Catherine alikuwa na tabia njema sana, japokuwa familia yao ilikuwa na misukosuko mingi. Ken Knight ambaye ni baba yake alikuwa mlevi sana, hivyo alikuwa akimbaka Barbara ambaye ni mama wa Catherine karibia mara 10 kwa siku. Barbara akawa akiwaeleza watoto wake mambo yake ya ndani kabisa. Baada ya muda, mume wa zamani wa Barbara akafariki dunia, hivyo watoto wake wa kiume ikabidi waje kuishi na mama yao ambaye yupo kwenye ndoa mpya. Wakiwa hapo, wanadaiwa kumnyanyasa kijinsia Catherine ambaye hata alipomwambia mama yake hakuaminika. Catherine akawa karibu zaidi na mjomba wake aliyeitwa Oscar ambaye baadaye alikuja kujiua, jambo ambalo lilimfanya Catherine kuwa mpweke sana. Hii ilifanya awe mkorofi mpaka shule. Alikuwa akiwatesa na kuwapiga wanafunzi wenzie. Akiwa na miaka 15 tu, Catherine aliondoka shule akiwa hajui kusoma wala kuandika vizuri, akaenda kupata kazi katika kiwanda cha nguo. Baada ya miezi 12 aliacha kazi na kudai kuwa anaenda kufanya kazi ya ndoto zake katika machinjio ya wanyama. Catherine anadaiwa kuipenda sana kazi hiyo kiasi kwamba akawa akining'iniza vifaa vyake vya machinjio juu ya kitanda chake, akidai kwamba ameweka hapo ili iwe rahisi kuvifikia pindi anapotaka kuvitumia. Kwa mara ya kwanza Catherine aliolewa na mtu aliyeitwa David Collett ambaye alikuja kukimbia baada ya Catherine kumpiga na flying pen au flampen kama tulivyozoea katika eneo la kichwa kiasi cha kumvunja fuvu. Baadaye akapata mwanaume mwingine aitwaye David Sanders ambaye naye alikiona cha moto. David alikuwa na mtoto wake aitwaye Dingo, na siku moja Catherine alimkata shingoni kwa kisu mtoto huyo akidai kuwa hicho ndicho atamfanyia David endapo atamsaliti. Katika wakati mwingine Catherine alimpiga na pasi usoni David na kumchoma na mkasi kifuani. Baada ya hayo David alishindwa na kuamua kukimbia. Catherine alikuja kupata mwanaume mwingine aitwaye Chillingworth ambaye alibahatika, kwani Catherine alimwacha na kwenda kuishi na mwanaume aitwaye Prince ambaye ndiye aliyepikwa supu. Sasa turudi kwenye kesi. Baada ya madaktari kumpima Catherine, waligundua ana akili timamu kabisa, hivyo amefanya matukio kwa kukusudia. Ukiunganisha na matukio yake ya nyuma, hakuweza kukwepa adhabu, hivyo akamfunga kifungo cha maisha jela, ambapo mpaka sasa anakitumikia kifungo chake. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.